Tushuke kwenye vikao halisi vya wananchi. Huku ndiko kwenye wananchi. Na mimi nikija Moshi sije kufanya mkutano mkubwa wa hadhara, nataka mikutano hii. Nikimaliza nakutana na watu wangu kwenye vikao vya ndani na ondoka zangu. Hatuwezi kuwa tunakusanya watu kwa maelfu, tunaenda pale tunawazungumzia mambo ambayo hayagusi maisha yao pale walipo. Tunataka watu tuzungumze mambo ya kwao, yale ya pale wanakoishi. Kwa hiyo ni muhimu kufanya vikao vya mashina, kwa sababu hivi ndio vikao vya kikanuni na vya kikatiba vya chama chetu. Katiba inasema, kifungua ukurasa wa 15 wa katiba yetu hii, imeainisha vizuri sana. Inasema hivi, sehemu ya tatu, vikao vya CCM, fungu la kwanza, vikao vya shina. Kikao cha mwanzo kabisa cha CCM kitakuwa ni kikao cha shina. Sasa mimi katibu mkuu, kwa nini sishiriki vikao vya mwanzo niende vya katikati? Nashiriki vya mwanzo alafu ndio naenda vya juu. Vya mwanzo hivi ndio vinanipa picha kamili. Lakini naenda mbele, inasema hapo ndipo kila mwanachama atadhihirisha wanachama wake kwa kutekeleza kwa vitendo wajibu wake wa wanachama. Aidha, hapo ndipo alama zinazokitambulisha chama kama vile bendera zitakapoanzia kutumika. Na hapo ndio mahali pekee mimi katibu mkuu kwangu bendera inapeperuka mpaka saa 12 jioni. Lakini balozi huyu tumempa ruksa, anapeperusha saa 24. Ndio mtu pekee, wala sio mzee shamba wala boisafi wala katibu mkuu anayepeperusha bendera saa 24 zaidi ya balozi kwenye nchi hii. Sababu ni nini? Balozi ofisi yake ni nyumbani kwake, ndio utaratibu. Hatutegemei balozi aseme nataka kiwanja nijenge ofisi. Ofisi itakuwa ya tawi. Balozi nyumbani kwake ndio ofisi yake.